Somo linasema nuru yang'aa gizani. Katika kitu ambacho unatakiwa kufahamu, lazima kuwe kuna mashindano kati ya nuru na giza, lakini uhakika tulionao ya kwamba nuru lazima ishinde katika hiyo vita. Ndio maana katika kitabu cha Yeremia wanasema watapigana nawe lakini hawatakushinda. Haimaanishi ukiwa nuru hakutakuwa na vita. Vita inakuwepo, lakini tunapigana tukiwa na uhakika wa ushindi. Sasa nataka tuangalie kitu kimoja. Naomba ufungue kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Anasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Nuru inayozungumziwa hapa ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufahamu, tunavyoongelea nuru tunamwongelea Yesu Kristo, ndiye nuru. Neno la Mungu linasema kulikuwako nuru halisi, nuru halisi. Manake kuna nuru zingine ambazo sio halisi. Neno la Mungu linasema pia malaika wa giza anaweza akatokea kama nuru, anaweza akajikamafeleji. Lakini kuna nuru ambayo inaitwa nuru halisi ambaye ni Yesu Kristo. Na wanasema hiyo nuru hakuishia kuwa nayo peke yake. Anasema amtiae nuru kila mtu. Manake ukimpokea Yesu Kristo, ile nuru iliyopo ndani ya Yesu Kristo inaanza kuingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoongelea nuru, tutakuwa tunaongelea kwa mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza tutakuwa tunaongelea nuru ambayo ndio foundation ya wokovu wetu ambaye ni Yesu Kristo. Lakini concept ya pili tutakuwa tunaongelea nuru ikiwa ni wafuasi wa Yesu Kristo, walioamua kumfuata Yesu Kristo. Yoyote anayempokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake, kuna nuru ambayo inaingia ndani yake. Kwa hiyo hata sasa ninapozungumza, wewe ni nuru, na kwa sababu ni nuru, giza litajitahidi sana kupambana na wewe, lakini uhakika tulionao ya kwamba tukiwa na nuru ndani yetu, hakuna vita ya kiroho au vita ya mwili inaweza katushinda, kwa sababu tayari tumeisha hakikishiwa ushindi. Inasema nayo nuru yang'aa, wala giza alikuiweza. Wanakuonesha nguvu iliyopo katika nuru. Na kuna vitu ambavyo natamani tuwe tukaviangalie. Neno la Mungu linasema Yesu Kristo alipokuwa anazungumza na disciples na wale makutano waliokuwa wanamfuata, akaanza kuwafunulia, akaanza kuelezea wajue wao ni wakina nani. Ujue you can be light, lakini haujui kama you are light. Unaweza kuwa nuru, lakini kwa sababu ya uelewa mdogo usijue kwamba wewe ni nuru, na usijue namna nuru inavyofanya kazi. Naomba nifungulie huo mstari. Akawaambia ninyi ni nuru. Alikuwa anazungumza na makutano, anazungumza na disciples. Maana yake hawa disciples kuna uelewa walikuwa hawana juu ya nuru. Sasa Yesu anaanza kuwafunulia wajijue wao ni wakina nani. You can be very potential, lakini haujui ulichokibeba. Unaweza kuwa na potential kubwa sana kwenye biashara, potential kubwa sana kwenye kazi, lakini kama haujui ulichokibeba, ni vigumu sana ulichokibeba kumanifest katika uhalisia. Ndio maana Yesu anaanza kuwafunulia disciples, anaambia kuna kitu hamkijui, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Anawaeleza level. Naomba nisomee huo mstari
Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 16.
mpaka wa 16.
Neno la Mungu linasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Kitu cha kwanza ambacho nataka kufahamu, anawaambia ninyi ni nuru ya ulimwengu. Asemi nuru ya mji, asemi nuru ya nchi, anasema nuru ya ulimwengu. Maana yake kuna kitu ambacho ulimwengu au dunia inatakiwa kuona kupitia disciples. Kuna kitu ambacho dunia inatakiwa kuona kupitia makutano. Yoyote aliyempokea Yesu Kristo, kuna level, kuna dimension ambayo anapelekwa. Na hii dimension sio dimension ya mji, sio dimension ya nchi, ni dimension ya dunia. Maana yake siku ulipompokea Yesu Kristo, alivyoingia ndani yako, kuna nuru imeingia ndani yako, na hiyo nuru inatakiwa kuonekana duniani, inatakiwa kuonekana ulimwenguni. Kwa hiyo anafungua fahamu za disciples, anawaambia kitu ambacho kipo ndani yenu. Kuna makanisa duniani yanawasubiria. You are apostles of the world.
Na hata wewe ukianza kujiangalia siku ulivyompokea Yesu Kristo, kama haujapata revelation ya kujua ulichobeba ndani yako, utatembea kwenye level ndogo. Lakini siku ukiishaanza kufunguliwa ukajijua wewe ni nani, kuna namna utaanza kujiona. Ndio maana Mungu alipotaka mbariki Ibrahim, akamtoa Ibrahim nje katika ndoto, akamuonesha nyota za mbinguni, akamwambia kama ukiweza kuzihesabu nyota hizi ndivyo uzao wako utavyokuwa. Maana yake kitu ambacho Mungu anatamani kutoka kwako, as far as you can see, umbali unaoona ndio umbali utaoenda. Ukiona kidogo utaenda kidogo, ukiona mbali sana utafika mbali sana. Jiulize, muulize jirani yako, wewe unaona mbali, unaona karibu? Kwa hiyo Yesu anaanza kufungua fahamu za makutano, anaanza kufungua fahamu za disciples. Anawaambia dunia kuna kitu inahitaji kipo ndani yenu. Na nataka nikwambie, ulichokibeba sio kwa ajili ya Arusha peke yake, ulichokibeba sio kwa ajili ya Tanzania peke yake. Dunia ina demand ulichonacho ndani yako. Neno la Mungu linasema kwa maana uumbaji wote unatazamia kwa shauku kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Manake kitu kilichopo ndani yako kinatazamiwa kwa shauku. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa ukiangalia maono ya biashara unajiona Arusha, ukiangalia maono ya biashara unajiona Tanzania, lakini Roho wa Bwana anakuambia kuanzia leo unatakiwa uanze kuangalia katika level ya ulimwengu. Naomba nisomee tena huo mstari.
Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza watu wote waliomo nyumbani.
Sikiliza, anakwambia, anasema hivi, nuru haikai kila sehemu. Nuru kuna eneo maalum limetengwa kwa ajili ya nuru. Ukiwa nuru, kuna eneo ambalo limetengwa kwa ajili yako. Kazi ya giza ni kuificha nuru, lakini haiwezi kuificha nuru. Ndio maana Yesu anawatolea mfano, anasema ni mji uliojengwa juu ya mlima, hautasitirika. Manake nuru cannot be hidden. Nuru haiwezi kufichwa. Popote inapokuwepo, kazi ya nuru ni kuonekana. Na kuna watu hivi sasa ninapozungumza, kuna maeneo mlikuwa muonekani, lakini baada hili somo kuna sehemu utashangaa wanakuita, wanakwambia ulikuwa wapi, ngoja tupitishe hii cheki. Watakwambia ulikuwa wapi, ngoja tukupe hii tenda. Watakwambia ulikuwa wapi, ngoja tukupe hii promotion. Ulikuwa wapi, ngoja tukupe hii deal ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nuru popote inapokuwepo, sifa ya nuru ni kuonekana. Na mimi nakuombea, wakitafuta mtu mmoja kwenye hilo eneo unalofanya, ukawe ni wewe kwa jina la Yesu Kristo. You shall not be hidden in the name of Jesus. Hautasitirika. Watajitahidi kukusitiri, lakini hautasitirika. Popote utapokuwepo utaonekana. Nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 16.
Nataka nikuoneshe nuru inatakiwa kukaa wapi.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza watu waliomo nyumbani.
Mstari wa 15. Nisikilize, unatakiwa kufahamu mila na desturi za Wayahudi. Zamani ulikuwa ukiingia kwenye nyumba za Wayahudi, kuna kitu wanaita kinara, wamekiweka kiko juu ya nyumba. Na kile kinara wanachokiweka juu ya nyumba, wanaweka taa ili taa iweze kuangaza nyumba nzima. Sasa Yesu anapoongea, anaongea kwa lugha ambayo wale Wayahudi wataweza kuelewa, wana wa Israeli wataweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia nuru, kuna eneo maalum ambayo inakaa. Nuru lazima ikae kwenye kinara. Hauwezi ukawasha taa alafu kaiweka chini ya pishi ukaifunika. Taa lazima ikae juu ili mtu yoyote anaingia katika hiyo nyumba, cha kwanza anachoanza kukiona, anaanza kuona nuru. Kwa hiyo kuna watu hivi saizi ninapozungumza, kuna pishi ambalo linajaribu kuficha nuru, lakini katika ulimwengu wa roho, I declare there must be a shifting. Kuna watu wanaenda kuketishwa kwenye kinara, na yoyote ataingia wa kwanza atakuwa kuona, ataona kinara. Kinara kinaonekana kwenye nyumba ukiingia, you can find it, unaona kabisa kinara kile pale ndio kinachotoa mwanga. Kwa hiyo kitu kitachofanyika kwenye hili somo, kuna watu vipo vinara vyenu sehemu, lakini walikuwa wanajitahidi kukuficha wakuweke sehemu usionekane, lakini Roho wa Mungu anasema kutakuwa kuna shifting. Kuna watu wanaenda kuketishwa kwenye kinara juu kabisa, kwa sababu kazi ya nuru kuna sehemu maalum inatakiwa kuketi. Haitakiwi kuketi chini, inatakiwa kuketi juu kwenye kinara. Kwa hiyo hivi saizi ninavyozungumza, kuna watu Mungu anawafanyia shifting, wanaenda kwenye level ya udirector. Kuna watu Mungu anawafanyia shifting, wanaenda kwenye level ya manager. Kuna watu Mungu anawafanyia shifting, wanaenda kwenye level ya kimataifa. Kuna watu Mungu anawafanyia shifting, anawafungulia milango ya serikalini kwenye level ya miji, kwenye level ya mkoa, kwenye level ya Nchi. Kwa sababu nuru lazima ikae kwenye kinara, nuru haitakiwi kukaa chini. Kwa hiyo wewe ni nuru, na kama ni nuru kuna sehemu unatakiwa kukaa. Lakini kingine anasema kazi ya nuru ni kuhakikisha inaangaza nyumba nzima. Maanake kitu ambacho Mungu anaenda kufanya kwako hakiishi kwako. Kuna nyumba yako inaenda kukuona, kuna nyumba yako inaenda kumtukuza Mungu kulingana na nafasi uliopewa. Kuna watu walikuwa waamini kwa habari ya Yesu Kristo, lakini kulingana na nafasi ya kinara anayokupa wanaanza kuamini. Kulingana na namna anavyokunyanyua wanaanza kuamini. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho Mungu atafanya. Anafanya shifting. Nataka tuangalie unabii mmoja ambao ulitolewa. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 15 na 16.
Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 14 hadi wa 16.
Mstari wa 15 hadi 16.
15 hadi wa 16. Neno la Mungu linasema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti, mwanga umewazukia.
Hii ni prophecy ambayo ilikuwa imetolewa na Nabii Isaya miaka mingi kabla ya kuja Yesu. Anaelezea nchi ya Naftali, nchi ya Zabuloni, anaelezea na Galilaya. Anasema ile nchi iliyokaa kwenye giza, nuru imewaangazia. Nuru anayozungumza hapa anamzungumzia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni prophecy ambayo ilitolewa miaka mingi, inazungumzia hizi nchi. Na hizi nchi ambazo zinazungumziwa hapa walikuwa wanakaa Gentiles, au kwa lugha nyepesi tunaita watu wa mataifa. Lakini wanasema kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Mesia, ambaye anaitwa Yesu Kristo, ataingia katika hizo nchi, na atavoingia katika hizo nchi kuna nuru itakuwa imeingia katika hizo nchi. Nuru popote inapoingia, ukombozi unakuwa umeingia. Manake nuru iliyopo ndani yako, unaweza ukaenda kwenye familia ambayo ina magonjwa, alafu magonjwa akakoma ghafla. Unaweza ukaenda kwenye familia ambayo ina umaskini, umaskini ukakoma ghafla. Kwa sababu nuru kazi yake ni kubadilisha. Nuru kazi yake ni kuleta mabadiliko kwenye eneo ambalo kuna matatizo yaliyoshindikanika. Kwa hiyo Nabii Isaya anaprofesai, anasema Yesu atakapokanyaga hizi nchi ya Naftali, Zabuloni, hizi nchi za Galilaya, kuna kitu kitaanza kubadilika. Na wewe kama umembeba Yesu ndani yako, maana yake hautakiwi kulalamika juu ya matatizo yanayoendelea katika familia yenu. Maana yake kuna level ya kutembea na nuru. Ukiingia kwenye hiyo level ya kutembea na nuru, kila tatizo Mungu anabebesha suluhisho ndani yako. Na mimi na declare kwa jina la Yesu, ukawe a problem solver in the name of Jesus. Wakati wengine wanalia kwa habari ya matatizo, watasema tukimpata mtu fulani haya matatizo yataishi. Na kutabiria huyo mtu ukawe ni wewe. Kama unaamini sema amen. Kwa hiyo prophecy ilitabiriwa na Nabii Isaya. Na kuna kitu ambacho nitamani tukiangalia kuhusiana na giza. Naomba ufungue kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 2 na wa 3. Giza kazi yake ni kufunika, nuru kazi yake ni kuangaza.
Kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 2 hadi wa 3. Neno la Mungu linasema, maana tazama, giza litafunika dunia.
Umeona, giza kazi yake ni kufunika, nuru kazi yake ni kuangaza. Anasema ni sawa sana mji uliojengwa juu ya mlima, nuru inatakiwa kuonekana, lakini kazi ya giza likija linabeba kifuniko, kazi yake ni kufunika nuru isionekane. Naomba endelee kusoma.
Maana tazama, giza litaifunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa watajilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Naomba tusome tena kitabu cha Yohana sura ya 4, utaelewa tu kwa nini nimesoma hilo neno. Yohana sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4.
Neno la Mungu linasema, aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria.
Neno la Mungu linamzungumzia Yesu. Unabii ulitolewa, na ule unabii ulipotolewa ya kwamba nuru itakanyaga Galilaya, ya kwamba nuru itakanyaga Naftali, nuru itakanyaga Zabuloni. Na zamani kulingana na mila na desturi za Wayahudi, Wayahudi walikuwa hawachangamani na Wasamaria. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini walikuwa hawachangamani na Wasamaria? Kwa sababu Wasamaria walikuwa wamemix damu, walikuwa ni mchanganyiko wa Gentiles, mataifa, na Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi wakawa wamejitenga na Wasamaria. Kwa hiyo Myahudi akitaka kutoka Uyahudi kwenda Galilaya, njia ambayo anatakiwa kupita lazima apite Samaria. Lakini kwa sababu walikuwa hawataki kuchangamana kabisa na watu wa Samaria, walikuwa wanapita kando kando ya mashariki wa mto Jordan ili kuhakikisha hawapiti Samaria. Naomba unielewe, utanielewa. Ili kuhakikisha hawapiti Samaria, kwa sababu hawa watu walikuwa hawataki chochote kinachohusiana na watu wa Samaria. Na kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wamechanganya damu. Kulikuwa kuna Wayahudi na kulikuwa kuna Gentiles, mchanganyiko wa Wayahudi na Gentiles ambao wamezaa pamoja. Lakini neno la Mungu linasema, naomba nisome kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 3.
Anasema aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria.
Neno la Mungu linasema naye alikuwa hana budi kupita Samaria. Wayahudi wote walikuwa wapiti Samaria, lakini Yesu Kristo alikuwa hana budi kupita Samaria. Na kilichomfanya lazima apite Samaria ni kwa sababu ya wito alionao wa kuokoa nafsi za watu wa Samaria. Nataka nikwambie mpendwa, njia ulionayo usijilinganishe na watu wengine. Njia unayotakiwa kupita imebeba kusudi ndani yake. Unatakiwa kumuuliza Mungu, ninatakiwa kupita wapi? Hautakiwi kuiga wengine wanakopita. Ndio maana Yesu alipita njia ambayo hakuna Myahudi anapita, lakini Yesu akaipita ile njia ili kusudi la Mungu litimie. Na maana hivi saizi ninavyozungumza, kuna watu hiyo njia unaoipita, japokuwa umeikataa, japokuwa umeichukia, lakini ni njia ya Samaria. Ni kwa sababu ya wito uliopo ndani yako. Ndio maana unaweza kushangaa kwenye familia, mbona wengine wanapita njia tofauti? Kwenye uchumi wanafanikiwa ghafla, kwenye mahusiano wanafanikiwa ghafla, kwenye ndoa wanafanikiwa ghafla, lakini wewe inakuchukua muda kwa sababu ya kusudi lililopo ndani yako. Kuna njia ambayo Mungu ameitengeneza special kwa ajili yako, ambayo sio kila mwanafamilia lazima apite. Hivi saizi ninavyozungumza, kuna watu mnapita kwenye njia ya madeni na umeomba, umefunga, unashangaa vitu havibadiliki. Kumbe katikati ya kupita katika Samaria ya madeni kuna kitu Mungu anafundisha ndani yako. Kuna watu mmepita kwenye disappointment. Kila mahusiano unaoingia unaingia kwenye disappointment. Unamuuliza Mungu, kwa nini napita njia hii? Ni kwa sababu ya wito uliopo ndani yako. Kuna kitu Mungu ana build ndani yako, kuna kitu Mungu anatengeneza ndani yako. Lakini neno la Mungu alisemi Yesu alienda kukaa Samaria. Neno la Mungu linasema Yesu alipita Samaria. Kuna watu hapo ulipo yamkini unajiona umekaa, lakini Mungu akuangalia anakupitisha, haujaenda kukaa. Ndio maana Daudi akasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, maana yake sipo kukaa katika bonde la uvuli wa mauti, lakini ninapita tu. Kuna watu hivi saizi ninavyozungumza, changamoto ulionayo, kuna kitu Mungu anakufundisha. Kuna sehemu Mungu anakupitisha kwa sababu ulichokibeba ndani yako akifanani na watu wengine, akifanani na dada yako, akifanani na jirani yako, akifanani na ndugu yako. Unachotakiwa kufanya, mwambie Mungu, nisaidie neema ya kupita katika hii njia. Yamkini Wayahudi walikuwa wanashangaa kwa nini Myahudi huyu anapita katika hii njia ambayo Wayahudi wengine wote hawapiti. Lakini nilipofuatilia, Yesu alipita ili aokoe nafsi za watu wa Samaria. Na wewe kuna sehemu unapita, lakini unapita kwa sababu ya kusudi ulilobeba ndani yako. Na ukitaka ujue kama ni Mungu amekupitisha kwenye hilo eneo, unaweza ukafanya maombi ya kila namna. Unaweza ukafanya 21 kavu, unaweza ukafanya 3 kavu, unaweza ukafunga 90, unaweza ukafunga 120. Unashangaa bado unapita katika njia ya Samaria. Ni kanuni ya Mungu, watu wakuu njia zao hazifanani na wengine. Ndio maana njia ile ile waliopita wana wa Israeli, walipopita wa Misri, mafuriko yakawameza ya bahari, kwa sababu ile njia haikuwa kwa ajili yao, ile njia ilikuwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Kuna mtu mmoja, Roho wa Mungu ananiambia, kitu ulichobeba ndani yako kuna sehemu anakupitisha. Dhahabu ili iweze kung'aa lazima ipitishwe kwenye moto. Kwa hiyo tunavyoongelea dhahabu kupitishwa kwenye moto is not a destructive process, sio mchakato wa uharibifu, bali ni mchakato wa kutengenezwa. Ninavyoongea ninaona the chosen vessel kwenye ile eneo, na kuna sehemu unapitishwa, Mungu anakuandaa. Kuna sehemu unapitishwa, Mungu anakuandaa. Ninaona watu wanaopitia vita, lakini naambiwa ndani yao mbeba deliverance. Ninaona watu wanaopitia vita, lakini ndani yao naambiwa mbeba prophetic. Ninaona watu wanaopitia vita, lakini naambiwa mbeba manto ya uchumi kwa ajili ya kusaidia wengine. Na nakudeclare kwa jina la Yesu, hiyo njia haitakumaliza. Hiyo njia inakutengeneza kwa jina la Yesu. Hiyo njia haitakukatisha tamaa, bali utasimama imara kwenye hiyo njia. Ninaona kuna watu wanaopita Samaria, alafu wakipita Samaria wakivuka, Mungu anasema they are my chosen vessel. Hivi ni vyombo vyangu nilivyovitengeneza mwenyewe. Kuna sehemu nimevipitisha ambapo hakuna mtu mwingine alipita kwenye familia. Kuna sehemu nimevipitisha ambapo hakuna ndugu alipita kwenye familia. Ninaona kuna watu wanatengenezewa stamina, wanatengenezewa muscles za maombi. Ana mwenyewe alipitishwa Samaria, alikosa uzao kwa muda mrefu. Penina alimkejeli, Penina alimdhihaki, lakini Akafundishwa kuomba, ikafika level anaomba mpaka midomo inatikisika. Kuna njia alikuwa anapitishwa. Kuna watu ninaambiwa kuna njia ya uchumi unapita. Kuna watu kuna njia ya vita unapita. Mungu anakufundisha kupigana vita. Hata Daudi akasema amefundisha mikono yangu kupigana vita. Maana yake kuna kipindi Daudi alipigana vita. Kuna kipindi Daudi alipigana na simba. Kuna kipindi Daudi alipigana na dubu. Alikuwa anafundishwa kupigana vita. Kuna viti vya kifalme wanakaa watu waliopita Samaria. Akai mtu mnyonge, weak people, hawezi kukaa kwenye hivyo viti. Ninataka nikwambie mpendwa, huu sio wakati wa kulia, huu ni wakati wa kusimama imara na kupiga hatua. Ninaona kuna watu wanaopita Samaria. Ninaambiwa baada ya kupita Samaria kuna mafuta uchumi yanakuja juu yako, kuna mafuta biashara yanakuja juu yako, kuna mafuta kumiliki yanakuja juu yako, kuna mafuta ndoa yanakuja juu yako. Ninaona mashujaa warriors hawaacha wakati tamaa. Kila siku wanapiga hatua wanaenda mbele, kila siku wanapiga hatua wanaenda mbele. Ninaona kuna watu wanapita Samaria magonjwa, lakini hawakati tamaa kumtumikia Mungu. Katika kupraise wana praise, katika kuworship wana worship, katika kuliita jina la Bwana wanaliita jina la Bwana. Hata Paulo alipita hiyo njia akasema, najua kudhiliwa, najua kupata, najua kukosa, najua kulala njaa, najua kushiba. Yaya basata labaya. Niache nipite Samaria, ninajua ninachokitafuta na Mungu wangu. Sitamwacha baba yangu nikiwa Samaria, sitakata tamaa nikiwa Samaria. Ninaona kuna watu wanaenda kufurika mafuta, ninaona kuna watu wanaenda kufurika mafuta. Samaria ni kwa ajili ya watu mashujaa. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, utaenda kunyanyuka kwenye familia yako kiasi hakuna yote aliyenyanyuka. Utaenda kuonekana kwenye familia yako kwa level ambayo hakuna yote aliyeonekana. Ninasema hiyo neema ije juu yako kwa jina la Yesu. Mashujaa wakati tamaa, mashujaa wanapambana, mashujaa wanaomba, mashujaa wanafunga, mashujaa wanapigana vita. Wewe ni nuru inayopita Samaria. Nasema wewe ni nuru inayopita Samaria. Wewe ni nuru inayopita Samaria. Mimi mwenyewe ni nuru inayopita Samaria. Kuna kipindi nililala njaa, kuna kipindi nilikosa mavazi, lakini sikukata tamaa. Niliendelea kupita Samaria, niliendelea kupita Samaria. Roho Bwana yuko juu yangu. Kuna watu wanaambiwa wamelipa gharama sana, wamekaa Samaria sana. Ananiambia anawatoa, ananiambia anawatoa. Majira ya kutoka amefika. Walikucheka sana, walikudhihaki sana, waliuliza Mungu wako yuko wapi, kwa sababu unapita Samaria, lakini hawajui Mungu anachotengeneza ndani yako. Ninaona pure gold, ninaona vyombo vya dhahabu, kuna vyombo vya miti, kuna vyombo vya udongo, kuna vyombo vya fedha, lakini kuna vyombo vya dhahabu, golden vessels, lazima vipite Samaria. Shalabataya basia. Devil, I cannot surrender. Ninapita Samaria, sikati tamaa. Ninapita Samaria, sikati tamaa. Witchcraft I cannot surrender. Miungu I cannot surrender. Wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, lakini mimi naliita jina la Bwana wangu. Nijapopita Samaria, nitaita Yehova, nitaita Eligibo, nitaita Elishadai, nitaita Sabaoth, Bwana wa majeshi. Niache nipite Samaria. Ikiwa ni Mungu ameruhusu nipite Samaria, niache nipite, niache nipite, maana mawazo anaoniwazia ni mawazo ya amani, ni mawazo ya amani. Mawazo anaoniwazia ni mawazo ya amani. Ninaona kuna watu wanapewa tumaini jipya, kuna watu wanapewa faraja mpya, kuna watu wanapewa nguvu mpya. Yesu ambaye ni Mwokozi wa dunia alipita Samaria, alitemewa mate, alitemewa mate, alivuliwa nguo, alitukanwa, lakini alipita Samaria. Na mimi I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready. Niko tayari kupita Samaria, lakini sitasurrender kwa miungu mingine. Yuko Mungu mmoja, Mungu aliye hai, anaitwa Yawe, niko ambaye niko, aliyemtokea Musa. Kuna Mungu anayefufua, ndo ninayemfuata. Kuna anayefanya vipofu waone tena, ndo ninayemfuata. Kuna Mungu anayefanya viwete watembee tena, ndo ninayemfuata. Zakadola basata labaya zelaso radia azala babada. Sitakata tamaa. Samaria ninapita, sitokukaa, sitakaa Samaria. Kwenye madeni hautakaa, kwenye huo maskini hautakaa, kwenye hiyo changamoto ya afya hautakaa. Unapita mpendwa, unapita mpendwa, unapita mpendwa. Kuna watu kesho mambo yanabadilika, kuna watu mwezi ujao mambo yanabadilika. Nieni chekeni, ninaye Mungu anibadilishaye kesho, ninaye Mungu anayeleta majibu mapya, ninaye Mungu anayeleta matokeo mapya. Hata mkinicheka sitaacha kupita Samaria. Kuna kipindi nilivaa nguo zimechanika, wakasema nimemalizika, lakini walikuwa hawajui ninayemtumikia ni Mungu aliye hai. Walikuwa hawajui ya kwamba ninayemtumikia ana nguvu sana. Walikuwa hawajui ninayemtumikia ya kwamba kuna siku ataninyanyua. Niacheni nipite Samaria. Ninajua ninachokifanya, ninajua ninayemtumikia ni Baba, ni Baba yangu. Kwa kuwa hatukupokea roho ya hofu, hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, tulipokea roho ya kufanywa wana. Alivyo baba ndo alivyo watoto, alivyo baba ndo alivyo watoto. Kama Yesu hakusalenda, na mimi sitasalenda. Kama Yesu alishinda, na mimi ninashinda. Watapigana na wewe lakini hawatashinda. Nimetumwa nikutangazie, ninasikia ushindi, ninasikia ushindi. Ah, Samaria, Samaria, sikia neno la Bwana. Samaria, sikia neno la Bwana. Ninapita sitakaa, ninapita sitakaa. Katika nyumba za kupanga napita sitakaa, katika madeni napita, katika majonzi napita, sitakaa. Na niko njiani, mimi ni msafiri. Samaria, ukiona haya maisha sio ya kwangu, ukiona haya maisha sio ya kwangu, niache, tunapita. Ukiona natembea kwa miguu, haya maisha sio ya kwangu, ninapita. Mungu ananitengeneza, Mungu ananitengeneza. Unayeniona hapa ni zao la kutengenezwa. Ukiniona nimelala njaa, sio kwamba kila siku nitalala njaa. Ninapita Samaria, azola barada. Ninaona upako unaoendea watu, ninaona upako unaoendea watu, ninaona upako unaoendea watu. Kuna watu wamepoteza uzao, wamepata miscarriage, wanajua ni mwisho. Mpendwa, unapita Samaria. Ninaona mapacha watatu, ninaona mapacha watatu. Mungu anasema compensation, this is my time for compensation. Nikiwa Samaria sitasikia sauti zingine, sitasikia sauti za wanadamu, sitasikia sauti za vitu vingine. Nitamsubiria Bwana, ninamsubiria Yehova, ninamsubiria Yehova, ninamsubiria Yehova. Daudi akasema, katika tabu yangu nalimuita, katika shida yangu nalimuita, akanisikia, na mimi ananisikia, na mimi anasikia. Giza litafunika dunia, giza kuu litafunika makabila ya watu, lakini mimi japokuwa napita Samaria sitafunikwa na giza. Mimi ni nuru ya ulimwengu. It is my time. Ninakwenda kukaa kwenye kinara. Ninaona kuna watu maisha yanabadilika. My daughter is not final. Kuna sehemu naenda, kuna sehemu naenda, kuna sehemu naenda, kuna sehemu naenda. Wanadamu wanaweza wasione, ndugu zako wanaweza wasione, marafiki wanaweza wasione, lakini Yehova anajua anakokupeleka. Yehova anajua anakokupeleka. Kila utukufu una historia nyuma yake, na mimi utukufu niliobeba una historia nyuma yake. Nuru ya Bwana imekuzukia leo, nuru ya Bwana imekuzukia leo. Sema tu sitakata tamaa, sema sitakata tamaa, nasonga mbele. Sema nasonga mbele, nasonga mbele, nasonga mbele, sitaangalia nyuma, nasonga mbele, nasonga mbele, niacheni niende, nasonga mbele, sitaangalia nyuma, nasonga mbele, nasonga mbele. Katikati Ya madeni napasua, katikati ya changamoto ya uchumi napasua, katikati ya vita ya afya napasua. Ni kweli wengine walikufa kwa kansa, lakini mimi sitakufa kwa kansa. Ni kweli wengine walikufa kwa HIV, lakini mimi sitakufa kwa HIV. Mimi na nyumba yangu sijawahi ona mwenye haki akilala njaa, sijawahi ona mwenye haki akilala njaa. Yeremia alipitishwa Samaria, aliingizwa katika kisima, lakini akatokea mtu mmoja anaitwa Ebedi Meleki, akaenda kutaja jina lake kwa mfalme. Kuna watu ninaambiwa ashalagados kalaba ashakados bala asika barada, ni wakati wa kutoka Samaria, ni wakati wa kutoka Samaria. Nasikia kupreach, nasikia kupreach. I feel the gospel in my bones. Salada asalababada asalababada. Injili ni uwezo wa Bwana uletao uhai, uletao nguvu. Ikiwa roho iliyomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu inaishi ndani yangu, mwili wangu utauishwa, vitu vyangu vitauishwa, kazi zangu zitauishwa. Anaishi ndani yangu ni mkuu sana kuliko dunia hii. Anaishi ndani yangu ni mkuu sana kuliko dunia hii. Rashadaba, rashadaba, rabashadaba. Watu wakuu njia zao ni tofauti, watu wakubwa njia zao ni tofauti, vyombo vya dhahabu njia zao ni tofauti. Nasema njia yako ni tofauti, njia yako ni tofauti. Sakota asika babanaska asika babonoska rakazoba babonoska, njia yako ni tofauti, njia yako ni tofauti. Usijifananishe, ulichokibeba ni kikubwa sana, ulichokibeba ni kikubwa sana. Rosoto, Roho Bwana. Mke wangu alipokuwa mjamzito akaniambia niombe kila siku usiku na mchana, kwa sababu anayezaliwa sio wa kawaida. Sikuchoka kuomba, nikitembea naomba, nikilala naomba, kila sehemu naomba. Azabarada azababarada, waliokuwa wananiona naomba hawajui ninachofanya, lakini njia yangu ni ya tofauti. Usinione niko hapa, niliyopitia ni mengi, lakini bado sijamwacha huyu Yehova, bado sijamwacha huyu Yehova, bado sijakata tamaa, bado sijamwacha huyu Yehova. Salado zabababadea zababababoa zebabababea rakashaka dabara. Watu wanapokea uwezo wa Bwana, watu wanapokea uwezo wa Bwana, watu wanapokea uwezo wa Bwana. Kuna watu saba, kuna watu saba ninaambiwa ni nuru ya familia. Kuna watu saba ninaambiwa ni nuru ya familia, wanajazwa nguvu. Kuna watu saba ninaambiwa ni nuru ya familia, wanapokea uwezo wa Bwana, wanapokea uwezo wa Bwana. Ukiona nguvu zako ni chache katika siku ya tabu, maana yake hakujiandaa, maana yake hakujiandaa. Wanapokea uweza. Ninasikia tu uwezo wa Bwana uletao nguvu, si kwa uweza wala kwa nguvu, ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Ninaona kuna watu wanajazwa uweza, wanajazwa uweza, wanajazwa uweza. Nasikia umepita sana, umepita sana. Kuna kipindi unachoka, hata kuja kanisani unachoka, hata kuja kwenye ibada unachoka, lakini Roho Bwana ananiambia usichoke mpendwa, usichoke dada, usichoke mama. Kuna kitu kinatengenezwa, kuna kitu kinatengenezwa, kuna kitu kinatengenezwa, kuna kitu kipo ndani yako kinatengenezwa, kuna kitu kipo ndani yako kinatengenezwa. Zota azozotata. Ninaona manabii, ninaona manabii, manabii waliopitia vita, ninaona mitume waliopitia vita, lakini wanapewa nguvu mpya, wanapewa nguvu mpya. Asako daba, asako benasbada, asika banaskabada, ramamama mama. Naona nguvu mpya, naona nguvu mpya, naona nguvu mpya. Watu wanapokea nguvu mpya. New power, raw power, new power, raw power, new power, raw power, new power. Zaya rabasara rabababasara rabababasia rabababa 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 rabababa